Kwenye redio, mara ya kwanza kwenye chombo cha habari?
Mara ya kwanza kwenye redio.
How does it feel? How does it feel?
It's overwhelming and very, very, very pride, a very proud moment for me.
Yeah.
Yes.
Yani unasikia tu ma butterflies all over, nini nini.
Yeah, exactly. Unajua kama ni siku yako ya kwanza, you have to be anxious kidogo. But then again, you come to realize kwamba you can do it, unajua. So I'm happy to be here.
Karibu sana mwalimu.
Asante.
Wajua nyinyi mmezoea kuzungumza sana na wanafunzi. Kwa hivyo kuzungumza is not an issue for you.
Not an issue.
Si ndio?
Naam.
So tueleze unaitwa nani, kutoka wapi mwalimu, so that at least we can know you.
Mi ni mwalimu Victor Ochieng. Mimi ni mwalimu katika shule ya upili ya Starlight Senior Secondary School pale Dandora. Naishi tu Dandora.
Unaishi tu Dandora?
Naishi Dandora.
Hii ni phase?
Phase 4.
Phase 4.
Phase 4.
Ni gani kwa karibu na hii estate inaitwaje? Kariobangi South.
Kariobangi South, ukitoka Kariobangi South unaingia phase 1 kwanza.
Aha, phase 1.
So it just runs from phase 1 to phase 2, phase 3, phase 4, alafu phase 5. Yes.
So uko phase 4.
Niko phase 4.
Umekuwa mwalimu kwa muda gani, Ochieng?
Nimekuwa mwalimu since naweza sema for like 10 years now.
10 years.
Miaka 10.
Kwani wewe una miaka mingapi? Me I thought you are wewe ni Gen Z, yule Gen Z older kidogo.
Unajua sasa, the moment you graduate from the university, wewe ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu.
So ukianza kazi, I'm still no, mimi si Gen Z. Let me say that. But napatikana kwa the millennials.
Uko pale kwenye millennials.
Exactly.
Mahali 40s, late 30s pale.
30s, mid 30s, bado sijaingia past 35.
Past 35.
Yeah.
Wewe bado ni youth eh. Karibu sana mwalimu Ochieng.
Asante, asante.
All right. So ulianza kufundisha shule ya sekondari ama how did you start?
Yeah, you see, yeah, mimi nimekuwa mwalimu wa sekondari for the time nimekuwa mwalimu. Because unajua ukiwa chuo cha ualimu unaingia unaenda attachment. Nilifanyia katika shule ya sekondari. Then immediately vile nilimaliza nikapata ajira. In fact, actually hii shule ambayo niko ndo shule yangu ya kwanza.
Oh.
Tangu nitoke university, hapo ndipo niliingia Starlight na nimekaa hapo for now 10 years.
For now 10 years.
Sijai toka hapo. So najua jinsi ambavyo iko katika huo mtaa.
Okay.
Yeah.
Unajua masomo na sekta ya elimu iko vipi katika ule mtaa wa Dandora.
Najua.
So ni kumaanisha kwamba wewe ulipomaliza chuo kikuu, Mwalimu Ochieng, haukutamak hukutafuta kazi?
Naam. Kutamak, okay, hata sasa bado nasema na tamak kwa sababu tunatafuta kuingia kwa TSC. So bado ni progress, tunangojea kwamba nafasi ikipatikana siku moja tutapata ajira katika taasisi katika TSC itupatie nafasi tuingie. Yes.
Sasa unajua kuna walimu ambao wamesoma hawana kazi, wamesema guy, hata wale wako kazi bado wanasema wanatama. Bado uko na ndoto.
Niko na ndoto.
Uko na ndoto.
Yes.
Wewe ni mwalimu wa somo gani? Na usiseme hesabu tafadhali.
Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Kiswahili na historia.
Kiswahili na historia.
Yes. Yes.
So hebu tu understand kidogo mwalimu, because some of us tunaweza kosa kuwa na walimu pale kwenye familia na hatujui. So ukiwa pale katika chuo cha kufundishwa kuwa mwalimu, unasomea hili somo ambalo unakuja kufundisha?
Yes, ukiingia university, kwenda katika School of Education, Faculty of Education, unaambiwa kwamba you have to choose two teaching subjects. So from the two teaching subjects zinakuwa ni zile subjects zenye one uko na passion na two unazipenda na ulizipita when in KCSE. So you choose the two subjects. So unless kama ni English literature, ndo siku hizi ndo kitambo ilikuwa ni English and literature. But other things, it will be Kiswahili and something, maths and something, chemistry and something. Yes.
So umesema ni Kiswahili na Kiingereza.
Kiswahili, no, Kiswahili na history.
Kiswahili na historia.
Yes.
Ukabobea kabisa.
Nikabobea kabisa. Yes.
So hebu tupatie taswira, mwalimu. You know you're here not katika ile position ya stakeholder ama policy maker. Na unajua yale maswali ambayo tutazungumzia hapa si maswala, oh, mishahara nini nini, because you're here basically for us to celebrate the teaching fraternity.
Thank you.
Yeah, because of the day on Sunday and all that. Eh? So tupatie taswira ya sekta ya elimu iko vipi katika maeneo ya slums.
Okay, tukiangalia sana sana in the slum areas, kuna a lot of challenge that ina affect sana the education sector. By the way, I've come to realize kwamba wale watoto wako pale na wale wazazi wako pale, their only run to thing ni hiyo education, because wanaona kwamba that is the only thing that is going to save them. Unajua katika mitaa mabanda hakuna any other thing. Unapata mama anauza mboga, unapata baba ni watchman mahali ama ni mtu wa mjengo, anachoma mahindi. Sasa there's nothing wanaona kwamba wanaweza pata. So unapata kwamba wazazi wako na ile expectation kubwa kwa mtoto, kwamba mtoto huyu akisoma soma amalize, Mungu akimjalia, huenda atakuwa daktari, atakuwa engineer, na siku moja nitaacha kuchoma mahindi, mtoto atanifungulia biashara mzuri, nianze kufanya kitu kizuri. So that is the only thing. So unapata kwamba wazazi wengi wanajizatiti sana watoto wasome. But then kuna challenges zinakuja hapa and here and there, zile ambazo unaweza sema zinafanya education ya kidogo inaanza kudidimia. Yes. So but all in all, naweza sema tumeembrace.
Mmeembrace.
Tumeembrace sana sisi walimu, wanafunzi wetu, wazazi wetu, tumeembrace sana mambo na masomo.
Kuna wakati ambapo, I could be wrong, Mwalimu Ochieng, eh? Wakati ambapo tulikuwa tunasema kwamba the attitude towards learning katika sehemu za mabanda is kind of poor. Yeah, kwamba watu katika sehemu za mabanda wako zile za "Ah, what's the big deal?" Mambo na drugs and substance abuse, teenage pregnancies, unapata kwamba wale watoto hawaoni haja sana ya kusoma because number one, there's no, what do you call it, role model kwa nyumba. Wazazi hawatilii ule mkazo. So does it mean that perception and the attitude has kind of changed now?
It is changing. It is changing. Unapata siku hizi, unajua sasa wazazi wa sahi ni wazazi ambao wana understand what education can do na wanajua kwamba in fact we call it investment. Ile investment ambayo unaweza weka kwa mtoto wako ni education. So naweza sema kwamba hiyo mentality kwamba education is a waste of time, education haisaidii, it is slowly disappearing. Na unapata wazazi na hata watoto wenyewe, unapata so tumeanza kuembrace sana. Na by the way, kitambo hakukuwa na role models. Naweza sema bado, by the way, tunatafuta role models in the slum area sana sana because the people we interact now, kama si mwalimu, pengine ni pastor au ndo watu ambao wanaweza shape maisha ya watoto.
Lakini pastor hana ubaya.
Pastor hana ubaya. So unapata kwamba the engineers tunatafuta, the doctors, wale watu
To inspire the children.
Hawako sana. But sasa in our schools, kama sisi in my school, unapata kwamba kuna former students wale wame make it to, wengine wamekuwa bankers, wengine wamekuwa engineers, wengine wamekuwa whatever thing they are doing in life, and so hiyo inakuwa ni kama motivation. So I can say kwamba kidogo Inabadilika.
Hali inabadilika.
Yes.
So ni kumaanisha kwamba the literacy level, Mwalimu Ochieng, huu ni uwezo wa kuweza kusoma na kuongea and of course pia kuandika. The literacy levels within the slum area has changed ama is gradually changing?
It is changing, let me say so, because nikisema kwamba imechange, then nitasema kwamba no, bado kuna wale bado wako below the par. Lakini sasa naweza sema kwamba majority, a good percentage wanajua kusoma, they have very polished English. Hata ukikutana na mtu akikwambia, unaweza ongea na mtu for like 2 hours na hujui kama sie kusema anatoka Dandora ama Mathare, huwezi jua. Lakini akikwambia anatoka Dandora na unasema, "Oh." So ndani unasema, "Oh, so kumbe Dandora pia kuna watu wanasema English this way, ama kuna watu ambao wamesoma hivi." Yes, so it is changing.
All right.
Yes.
So na ule utumizi, because wakati mwingi tukizungumzia, because we can narrow down to even the language used within the slum areas. For the longest time the slum areas, Mwalimu Ochieng, imekuwa associated na the use of slang. The use of slang. Unapata kwamba sasa ile lugha ya mtaa imebobea sana katika yale mabanda. Na unapata kwamba because of the use of slang, automatically.
Ina affect the intake of the teaching language and basically ina affect to the literacy level ya wale wanafunzi. How is that? Paint for us a picture.
Slang is an issue. Sheng. Inapata, that is the language. Naweza sema kwamba because like vile umesema, it's associated na use of drug abuse ama substance abuse. So unapata ile language iko pale ni hiyo. Ni hiyo. But again naweza sema, despite the fact that kuna sheng, unapata kuna people wanasema sheng, kidogo inatu affect kwa Kiswahili sana sana, because mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Lakini sana kwa other things kama English, tuko na ability, mtu unaweza pata kuna ability ya kutumia sheng na kutumia English. So siwezi sema kwamba slang is kitu inafanya education literacy level na inarudi chini.
It's not, eh?
But it's just a challenge. It's a challenge which I don't know kama itaisha. Lakini but mambo ya drugs nayo is an issue.
It's an issue.
It's an issue.
Hebu tuzungumzie kuhusu mambo ya drugs na vile ambavyo ina affect education within the slum areas, Mwalimu Ochieng.
Drugs, unapata there are a lot of drug use in slum areas. Na unapata wale watu wako targeted ama easy target ni school going learners. So unapata wao ndo wanakuwa affected na these drugs. So there are people wenye definitely watawa target because hao ndo wako pale, wanauziwa na and then drug inaleta issue na indiscipline in schools. Drug inaleta issue na lack of concentration.
concentration,
So inakuwa tu an issue. Sana sana discipline. Unajua, we say even if you get an A and you don't have discipline, hiyo A yako might not even help you. So papers can take you somewhere, but if discipline will not keep you there, then that is useless.
Ni ukweli.
So hiyo discipline imekuwa issue sana sana na inakuwa associated na use of drugs. Yes.
So ni nini kinafanywa, juhudi gani ambazo zinawekwa pale kuhakikisha kwamba the use of drugs and substances, Mwalimu Ochieng, haiathiri masomo within the slum areas, specifically Dandora?
Kumekuwa na so many organizations that I know, like in my school, wale wamekuwa na untiring campaign, wanakuja kila wakati wakiongea na wanafunzi kuhusu jinsi ambavyo watakaa. You don't have to use drugs. Sisi walimu, the responsibility sasa iko on our shoulders. Every morning, every evening tunaongea na watoto, tunawa advise, tunawaambia you don't have to use drugs, there are other things nini. Na unapata these drugs zingine inakuwa because of depression ya nyumbani, hakuna chakula, familia, baba na mama wako pamoja. So mambo ni mengi. So kuna guidance and counseling constantly. Tunawa guide, tunawaambia yo this is this, na kidogo unapata kuna wale wana show interest. Kuna yule anaweza kuwa anatumia ama alikuwa introduced at an early age, but at the point when tunaongea unapata anaonyesha kwamba anataka kuchange. So that is something that nasema sana sana imetusaidia. Na pia nisi sahau kusema kuhusu kanisa.
Usisahau,
Kanisa imesaidia because makanisa yako kila mahali.
Ni ukweli.
Na wahubiri kila wakati wakisimama lazima utapata na throw in one advice to the youth, to the nini, msifanye hivi, msifanye hivi. Mambo na masuala mengine ya mapenzi mwachane nayo kwanza, msome. Mambo na drugs mwachane nayo, crime. Unajua crime pia ni hao hao wanakuwa targeted. Yes.
Interesting. 11:24 in the morning, msikilizaji, of course nazungumza naye Mr. Victor Ochieng, ni mwalimu tu wa shule moja kule sehemu za Dandora, na this conversation is because of ile siku ambayo tulikuwa tunaadhimisha on Sunday, siku ya walimu ulimwenguni, and why not celebrate our teachers, because at the end of the day they transform so many lives. And maisha ya watu, actually nimesema hapa mwendo wa saa 4 kwamba maisha ya kila mmoja wetu tulipitia kwa walimu, aidha walikuwa wazuri ama walikupeleka namna gani, but we pass through mikono ya walimu, and that is why we have Bwana Ochieng hapa. Now mwalimu, hebu kidogo tuingie katika masuala ya maybe equality or inequality in resources katika utendakazi wenu kama walimu katika maeneo ya mabanda, because we have to be very honest here kwamba mikono yote, okay, vidole havitoshani, si ndio?
Havitoshani.
Kuna kidole kirefu kuliko kile kingine.
Yes.
So unapata kwamba pengine utendakazi wako kama mwalimu unaathirika kwa sababu ya resources pale katika sehemu za mabanda. How is it?
Unapata naweza sema sijui ni let me just use the word segregation. Naweza sema kuna a little bit of segregation in terms of distribution of resources. Naweza sema hivyo kwa sababu unapata though sahii ni challenge, unapata shule nyingi zinalia kwamba pesa zijaingia na fact that hakuna pesa, there are programs in school that cannot run without money. For example, sahii tunakaribia kufanya mtihani wa KCSE. Practicals zinafaa kufanywa, that is money. Kuna activities kama second term ball games zilikuwa, that is money. We need vitabu, we need other things. Naweza sema fact that there is no money in schools inakuwa a big challenge na by the ina impede our work kama walimu. So if this money inaweza kuwa available, pesa inaweza kuwa kwa shule, walimu wapate how they can operate, inakuwa very easy for us. The moment hakuna pesa inakuwa challenge, kazi haiwezi endelea.
Ni ukweli.
Na unajua results, mwalimu kazi yake huwa inaonekana kwa KCSE. So ndo kazi yangu ionekane nimefanya kazi, lazima ni target ile mtihani. Na huo mtihani kama mwanafunzi atapita ama hatakosa kufanya things vile anafaa kufanya, nimefail kama mwalimu. Yes.
Awesome. Now, actually kuna zile shule ambazo zitafungwa like one week before, si ndio?
Yes.
And most likely is because of capitation issues here and there.
Yes.
But anyway, hilo ni swala ambalo umeangazia. Now, mwalimu, kidogo tu, wewe ni mwalimu wa historia.
Yes.
So kuna mtu ambaye ataniuliza hapa saa hizi. Sasa Njogu, tulisoma kuhusu Vasco da Gama. Vasco da Gama ananisaidia nini kwa maisha yangu saa hii? You are a history teacher.
Yes.
Yes.
Unajua sasa kuna general knowledge. Kuna general knowledge, that is a part of history ya Kenya. Vasco da Gama alitembelea Kenya, alitembelea East Africa. So we just need to know our history. By the way, knowing our history inatusaidia in our life in future. Unajua we use our past to live our present and our future.
And our future.
So kujua hiyo ni kama tu kujua about wewe ulitoka wapi.
Ni ukweli.
It is just history, just general knowledge. But history is a career subject. Kuna wale wanapursue hiyo line, kuna wale yes imewasaidia in that regard. But then because of specialization unapata kuna yule ameenda kwa another thing. Yes, umeenda huku, hiyo history haijakusaidia kwa hiyo whatever unafanya, but uko na hiyo knowledge.
Ni ukweli.
And knowledge is power.
Ni ukweli. Hata sitauliza mambo ya Pythagoras theory. Let me not go there.
Yes.
Mwalimu, let's talk about an issue that has been something for the longest time.
Yes.
Mtaala wa CBC. No, tunaita CBE.
CBE.
CBE, si ndio?
Yes.
CBE. Wewe kama mwalimu, with all honesty, all right? CBE ilikuja kusaidia wanafunzi wetu ama kidogo ni mzigo kwa walimu, wanafunzi, wazazi na pia walezi?
Let me give my opinion. I think CBE is a good baby. That is my opinion. It's a good baby because unapata the 844 system ilikuwa ni system which ina insist sana kwa the white collar job. Wewe you have to be a teacher, you have to be a doctor, you have to be an engineer. So if you don't become an engineer, you are jobless.
You're a failure even.
You are a failure. Unapata you are just sitting at home doing nothing. Ndo unapata sasa kuna other issues. But so CBE imekuja to bridge your gap. The unemployment thing, issue yenye imekuwa so that tuwe na so many people wenye after school wanaweza kuwa creative enough, they can start something, wanaweza anza, kama ni jua kali, they can do something. CBE is a good thing. Challenge iko nayo. Fact that ni expensive imekuwa ni mzigo. But those are the things mimi najua lazima tu experience tukianza. With good policies around CBE and goodwill ya government with the CBE, I know itakuwa savior, itakuwa good thing. Tu ni issue tu ni maybe hatujapata something right with it. So but that is why unapata bado kuna crying huku, kelele huku, kulia huku, kulia huku, but it's a good thing. It's a good thing.
Na nyinyi kama walimu mnaielewa? You understand the CBE thing?
Like nimesema, it's still a baby. We still learning. We still learning. Unajua sana sana, unajua CBE bado iko primary school. Haijafika, next year ndo inakuwa introduced kwa secondary school. So ikikuja mahali tuko sisi, where we are in secondary, I know bado kuna things you're going to learn, kuna vitu tuna learn, though tumekuwa na training kidogo kidogo, but we are still learning.
But it's a good baby, like you say.
I believe that CBE is a good thing.
It's a good thing.
Alright, saa 5 zimekatika dakika 33, msikilizaji. Of course nitakupatia fursa uweze kutangamana naye Mwalimu Ochieng, usiwe na wasiwasi. But allow me to ask you this, Mwalimu Ochieng, kuna zile professions ambazo tunasema kwamba it's more of a calling. Usipoitwa kuwa mwalimu utachoka haraka sana. Namba 1 kuwa mwalimu na kuwa daktari. Kuna zingine? Polisi?
Hata mhubiri. Hata mhubiri lazima upate wito.
Lazima ukuwe, lakini kuna wale ambao wanajiita. Lazima upate wito kutoka kwa Mwenyezi Mungu na akutume kwa watu.
Na akutume.
Otherwise itakuwa ngumu sana. So how did you become a teacher? Was it a calling ama uliangukia tu kuwa mwalimu?
Unajua sasa, mimi nilienda shule mashambani. Nilisoma kule Siaya. When I was in school, in primary school, unajua, the people tunge interact nao walikuwa ni walimu. Na unaona vile walimu wako smart, vile walimu wako na maisha mazuri.
Okay, huko Siaya?
Huko Siaya tu. Okay, though si maisha mazuri by the way, but in that context it was something. Mwalimu kama ni saa break time, mwalimu anaweza pata chai ya maziwa. Sisi tuna believe kwamba this is a good life. So unapata pole pole inakushape into becoming a teacher. Pole pole inakushape. Tukienda high school, so unapata ni something nimekuwa nayo. Nimekuwa nayo nikitamani walimu, nikitamani, but unajua pia kuna wale wanasema, "Ah, walimu haina pesa.
Haina do.
Tafuta kazi ingine nini nini," but nasema sawa, nikipata law sawa. But nisipopata law, nikipata walimu, I will embrace it, naifanya. Bahati nzuri niliitwa KU kwenda kusomea walimu. Nikasema now imeshakuja. Sasa ile passion ambayo nilikuwa nayo. And by the way, it is a fulfilling career.
Yeah. Oh, it's fulfilling for you.
It's fulfilling. Unajua when you are teaching kidogo, unafundisha, una interact na watoto, na huyu mtoto mnaongea, mnafanya nini, watu tunasema kuna baraka kwa watoto. Mtoto atakuja kukwambia, "Mwalimu, thank you teacher. Thank you teacher." That is a blessing to you. So walimu, as much as yes tunalia pesa kidogo kidogo, but it's fulfilling na yeyote ambaye amekuwa mwalimu, inakuja tu kwa damu directly. Yeah, mwalimu.
Interesting.
Yes.
Interesting.
Yes.
Na Mwalimu Ochieng, hawezi badilisha career yako. You cannot change your profession. You can't for anything.
Right now, no.
Maybe in the future.
Maybe in the future.
Maybe in the future.
Yes.
Ni changamoto gani hizi ambazo wewe on a day to day basis unakumbana nazo kama mwalimu, alright, na unakabiliana nazo vipi? Your day to day challenges as a teacher.
I think sisi kama walimu and this I have to say with a lot of boldness. Sisi kama walimu tumeachiwa a lot of responsibility.
Majukumu.
Majukumu na wazazi. That is one thing yenye inatu affect. Unapata mzazi afanyi parenting.
Kama gani sasa?
Kuna mzazi ambaye anafaa, unajua mimi nikiita mzazi kwa shule nikamwambia, nimeona huyu hivi na hivi na hivi. I'm expecting mzazi ama ni tuangalie, mwalimu ulifanya uchunguzi ukapata this and this and this is true. But the moment mzazi amekuja na ame defend mtoto.
Ana defend mtoto.
Anasema, "Ah, mtoto wangu hawezi fanya, hata kwangu mtoto wangu hajawahi fanya this."
mtoto wangu hawezi, Hata haongeangi.
Hata haongeangi. But namwambia kwamba mimi ndo nakaa naye, nakaa naye kutoka asubuhi hadi jioni, and I've seen some of this behavior kwa mtoto, tusaidiane.
Behaviors.
Unajua hapo amejeopardize kazi yangu kama kusaidia mtoto.
Ni ukweli.
That's why unapata walimu saa zingine tuna resort in just teaching and just going home. Kwamba wewe just teach and wait for your salary. But at the end of the day unapata hatusaidii because
hautarekebisha tabia because mamake babake walimtetea.
Walimtetea. But unajua ni responsibility yangu kama mwalimu, apart from just teaching, I need to guide. I need to advise. Na huyu mtoto anafaa kumold. Akitoka hapa anafaa kuwa nurtured. Mtoto atoke hapo siku moja akuwe kama mimi ambaye naweza simama niseme mwalimu wangu wa fulani, mwalimu wangu wa this and this alinisaidia hivi. Yes.
All right. Lakini mumerudisha kiboko chini ya maji, mnatandika watoto mbaya sana.
Kiboko, okay, kiboko is prohibited.
It is actually.
It is prohibited. Hatufai kuchapa kiboko, hatufai kuchapa watoto. Kuna other ways yenye walimu tunakuwa advised Kutumia kujaribu kurekebisha tabia. Anaweza sema, unajua, watu nasema hata kama kuna walimu wengi wazuri, lazima utapata mmoja ama wawili wanaharibu. So mmoja anaweza amua kuingilia this. Walimu tunaambiwa tusikuwe watu wa hasira.
Ni kweli.
We are supposed to be slow But unapata kuna we are people, some of them are human being.
To anger.
Unapata mwalimu anaweza kasirika kabisa, ajisahau.
Ni kweli.
Asahau kwamba yeye ni mwalimu, anafaa kuwa mzazi. Sasa yeye aone kwamba huyu sasa si mwanafunzi, yeye amuone kivingine, aanze kuona ni kama huyu ni another criminal, anafaa kupigwa. Unaona? So hiyo siwezi tetea mwalimu, though tunafaa kurekebisha.
Hakuna wakati mwanafunzi nani, mwalimu Ochieng ashai kukasirisha, unasikia utamshika umgongeshe ukuta alafu umrudisha kwa hakuna time ishaifika kama hiyo?
Wanafunzi wanakasirisha. No, it is true, because hata kwako kwa nyumba, kama kuna watoto, unajua ile frustration mtoto anaweza kukuletea.
I know.
So wanakasirisha. Juzi nilikuwa naona mwalimu akisema another school in Rift Valley kwamba mwanafunzi alikuwa anavuta bangi another school, was it in
Akimpulizia moshi. I can't remember.
Litein, I think, eh?
Litein Boys.
Kwamba mwanafunzi alikuwa, mwalimu alikuwa na narrate to wazazi what a student did to him. Unajua, at that point kama you are a human being pia, so pengine hasira zako zinaweza panda. Yeah, so hasira zikipanda, but you remember Because sasa ukimpiga, umuumize, umemsaidia?
Control. Kama yule ambaye aliua mwanafunzi kule sehemu za Kilifi.
Yes.
Alitandika huyo msichana mpaka akafa.
Hujamsaidia.
Na ukiangalia mwalimu, kumekuwa na trends kidogo, lakini ile trend ilikuwa imeenda chini wakati ambapo tukifika wakati wa mitihani ya kitaifa kunakuwa na so many unrests. Wanafunzi wanagoma, wanasema, "Oh, we are not ready," all those things, eh? Wewe kama mwalimu ambaye uko na experience ya miaka 10, are you able to tell wakati pengine wanafunzi shuleni wako na hii nia ama dhana pengine ya kugoma na kufanya madhara shuleni, and maybe sometimes they feel kwamba hawasikizwi vya kutosha?
Yes, we can tell. Unajua sasa wanafunzi, their behaviors tumefundishwa ku identify kwa mtoto. Unaona kwamba he or she is not in support of whatever tunafanya, hiyo program hayapendi. But again I believe, because mimi for the time nimekuwa Starlight for 10 years, hatujawahi kuwa na mgomo wowote. Hatujawahi kuwa na mgomo, na tumekuwa tukifanya mitihani, tumekuwa tukitest watoto wetu, we do our things kila wakati, na hatujawahi kuwa na anything like that. I think watoto wanahitaji tu ile what is called talk to them. When you call them, you tell them how this exam is important, itawasaidia aje, how is this program tunaleta ya muhimu. Ukiwaambia watoto wasiende entertainment, umwambia kwamba it is siku ya entertainment, umwambia wasiende entertainment, waende for another program, how is it going to help them? Na je, was there communication? Uliongea na wao?
Ama uliambia tu mkubwa wao waambie hakuna mahali wanaenda?
Unajua sometimes sisi pia walimu saa zingine tunaenda overboard. Unapata watoto wako the whole week they've been waiting for this one day waende entertainment. Alafu ile siku ya entertainment you go una switch off TV, unasema, "All of you go to class."
Kai.
Unajua, you tell them go to class na wamekuwa psyched up.
Wamekuwa psyched up.
They were ready to go and so hapo you've not sasa kidogo sisi how we do things saa zingine inatu challenge kidogo.
Ndio kweli.
Migomo iko, lakini migomo iko katika shule zote, ne shule fulani fulani, na utapata hii migomo ilianza na something na walimu waka assume. Maybe ilianza na mwalimu alikuja darasani akapatia wanafunzi impromptu exam without giving them time to revise. Wanafunzi wakaanza kukasirika polepole. Another teacher copied what Mr. So and so ama Madam so and so did. So unapata kunakuwa na hiyo uneasiness amongst the learners na unapata migomo inatokea. So tukiona tu symptom kidogo ama sign kidogo ya mgomo, hebu call them. Call them, waite, waulize. Na shule si kuna offices? In my school tunasema if you go to your class teacher na hajakusaidia, that is what my principal says, you go to your class teacher na umemwambia this is the issue niko nayo na hajakusaidia, don't stop there. Usiende kwa barabara uanze kuvunja vioo vya madirisha. Go to the deputy principal. Go to the principal. Ama you go to even the board is there. So you tell them, "Excuse me, we have this issue, our class teacher anafanya hivi na hivi and we are not in support of that."
All right, interesting. Kama wale wanafunzi wa, is it Litein Boys? Eh?
Litein Boys, yes.
Ati walikatazwa kuwatch game ya Man, is it Arsenal?
Na Man City.
Arsenal ilikuwa yeah, Arsenal and something.
And something, Man City, yeah, Man City.
Yeah, Man City, Yeah.
Wakaamua tu kama ni mbaya mbaya.
Kama ni mbaya mbaya.
But consultation, just like you're saying, maybe could have happened, eh?
Yeah, exactly.
Na ingeavert the situation. All right, nataka nikupatie fursa baada ya ngoma moja, msikilizaji. At least tumejua Mwalimu Ochieng. Uweze kumuuliza maswali mawili matatu tunapomalizia in a very short while. But before that niulize mwalimu, wewe usikiza show saa ngapi? Because wewe ni fan wa show. Unasikiza show saa ngapi na wewe uko darasani?
Unajua sasa tuko darasani, kuna redio.
Kuna redio.
Mimi nimekuwa shabiki wa Staarabika since I don't know, miaka mingi.
Oh, really?
Mimi nimekuwa shabiki sana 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 sana.
All right.
Yes.
Pleasure.
So wakati nikipata nafasi kidogo, because we teach na kuna breaks, kuna lesson, kuna time tunakaa kidogo na tuko na radio pale. So you can mark your books as you listen to a radio. You can mark your exam, you can prepare lesson plan kama wakati unasikia Staarabika kidogo. So nikipata dakika 5, dakika 10, that is it.
Awesome. Now wacha nicheze mziki kidogo, special dedication kwa walimu ambao wanafanya kazi na Bwana Ochieng hapa, alafu tukirudi maswali mawili matatu.